Haina haja kufunga na wasiwasi, ni kweli si kweli, umeonekana kuonekana. Na wale watakaokuwa wao wataka kufuata Saudia, maana sharti tuseme wazi ni kufuata Saudia tu, hakuna kufuata kwingine. Maanake mimi nina suala moja la challenge. Ushawahi kusikia Saudia imefunga kuwa mwezi umeonekana nje ya Saudia? Mimi nataka mtu tu anambie kuna mwaka mmoja Saudia walifunga mwezi ulionekana nje ya Saudia. Nchi zote si za Kiislamu, Waislamu Saudia tu, wao hawaandami mwezi wa kwingine, na sisi wengine hatuna haja ya mwezi ila wa Saudia. Hakuna tatizo, haya masala hayana zita. Wewe wataka kufunga licha umeonekana Saudia, hata umeonekana Jamaika, wewe funga, hakuna tatizo, si kuonekana. Lakini ni kweli twafuata uonekanapo au ukionekana Saudia? Hilo tu. Mimi sitaki ubague dini, kuwa mkweli, i'dilu huwa aqrabu, kuwa na dini, usiwe na uzalendo wa nchi kwamba ukionekana mahala fulani ndio mimi nitafunga, kwingine haa, kwingine si mahale. Na wengi wako na tabia hiyo. Na suala hili mimi naliuliza tena, je, ushawahi kuona Saudia imetangaza kuwa kesho ni Ramadhani kwa kuwa mwezi umeonekana Kuwaiti, umeonekana Yemen, umeonekana hata huko Afrika? Wao huko Afrika hawakubalika mweka kama sisi Uislamu wetu ni Uislamu. Hizo hizo nchi zao za Kiarabu, ushawahi? Haijatokea wala haitotokea. Lakini sikatazi watu kufuata, ila na masala mamoja muhimu nilikuwa nataka niyazungumzie. Sisi huku kwetu kuna watu ambao kwamba wafuata Saudia, kuna na watu wafuata huku kwetu, wote wako sawa, hata niseme hivyo wote. Lakini suala liko hivi, mume na mke, mume yuwafuata Saudia, mke yuwafuata Kenya. Mathalan mi binti yangu bila shaka atanifuata mi babake. Wewe umemuoa na wewe ufuata babako na wewe wa Saudia. Je, mume afaa kumlazimisha mke? Lazima ufunge na Saudia? Tufahamiane haya masala, watu huja wakakosana kipumbavu, kijinga, kishenzi. Mume mwenyewe apenda kufuata Saudia, mke mwenyewe mimi nataka kufuata hapa kwetu. Je, mume ana haki kumwambia mkewe lazima ufunge na mimi na lazima ufungue na mimi? La, hana haki, hana haki. Mwenyezi Mungu asemaje? La ikraha. Usiniulize rawahu nani, kama huyui rawahu wewe. Mwenyezi Mungu ameshasema katika Qur'ani la ikraha. Sasa swaumu ikiwa haiko kwenye dini itakuwa yaweza kulazimishana, lakini ikiwa swaumu ni katika dini, basi Mwenyezi Mungu asema la ikraha fi dini, huwezi kumlazimisha mtu. Waweza kumkataza mtu asile ikiwa itikadi yake mwenyewe haitakidi kuwa hii ni Ramadhani, lakini la, mimi naitakidi bado mwezi haujaonekana, mwate ale. Kwa itikadi yake yeye bado si Ramadhani, huwezi kumlazimisha kwamba mi Ramadhani ni kesho. Kesho ukimwona kula waweza kukamkataza. Lakini leo watu wametofautiana, wengine wasema mwezi umeonekana, wengine wasema mwezi bado haujaonekana. Hapo hakuna kulazimishana. Kwa hiyo ni makosa mume kumlazimisha mkewe kwamba mimi nafuata Saudia na wewe lazima ufuate Saudia. Kwa nini? Kwa hadithi gani alionena lazima tufuate Saudia? Kwa aya gani? Au hata kwa nasi dhaifu ya mwanachuoni wa Saudia alosema tu lazima mtufuate sisi. Wenyewe wanazuoni wa Saudia wamenasi, na ukitaka ndo nitakuonesha kwamba kila mmoja afuate kwake, lakini la, hata kama hamutaki, si tutawafuata, mutake musitake, tutawafuata by force. Sawa, wewe fuata by force, lakini hufai. Na masala ni hayo hayo. Wewe wataka kutoa idi na Saudia, sisi mwezi hatujauona, huwezi kumlazimisha mke wako lazima utoe idi na mimi. Wewe toa idi utakapo, siku utakayo, fuata upendapo, fuata utakapo, lakini la ikraha fi dini. Tukua kaida hiyo, usimlazimishe mwenzako kuwa wewe umekula na yeye lazima afanye nini, na yeye ale. Haifai, ni makosa. Kwa hiyo hatufai kulazimishana katika kufuata mwezi.
Kila mmoja awe na khiari. Wewe una khiari, fuata watakao. Mimi nitakawa Jamaika niatia mwenyewe, huyu atakawa Falastini mwate mwenyewe, huyu atakawa wa Amerika mwate mwenyewe, huyu atakawa Uingereza mwate wenyewe. Khalas, kad alima kullu unasin masharabahum, kila mmoja ajue msimamo wake, tusilazimishane. Ila naomba tafadhali isiwe kufuata kuanza na kuchelewa kuanza ni sababu ya sisi kugombana. Wale hawakufunga, we anza, Mungu akutakabalie, na mwenzako muombe Mungu na yeye Mungu amfikishe. Basi tatizo ni kwamba wanaogombana ni wanaokuwa kwenye ibada. Huyu ameanza leo, huyu hajaanza. Kuna mmoja hata siku moja Ramadhani hatofunga, hatuna vita naye. La, huyu ameanza leo, Mungu amtakabalie. Na mimi mwambie mimi na mimi inshallah niombe Mungu nitaanza kesho. Wewe umeanza, nahnu sabiquna antum sabiquna wa nahnu lahiqun, nyinyi mmetangulia na sisi tutakuja nyuma yenu. Lengo lote ni Mola tutakabalie, hakuna vita. Wewe anza kesho, mwingine ataanza kesho kutwa.